Unapita sebuleni ushuke. Kuna ngazi mbili tu pale tatu, eh? Lakini umekanyaga juu. Imeenda hivi. Kukanyaga ukateleza hivi.
Yaani kwa kufika tu pale kama nimefika mkwa, mfuko kalia kama mara mbili.
Ile nyumba ni yako umepanga.
Hapana.
Basi tuseme mengine tuyaache. Bado nyakati zako unaziona?
Nini?
Umri wako unaona zile nyakati? Hapana.
Hapana.
Kwa sababu umepanga, tusizungumze haya. Kwa sababu ule eneo nimeona kuna kaufa ka crack hapo kwa chini kama imeguka kale kamfupa hivi. Ni kama mtu ambaye ulikita kwa nguvu lakini haukukita kwa nguvu.
Hatua tu ya kwanza. Nimepiga nimenyanyua mguu wa kwanza, ninanyanyua mguu wa pili tu. Hata sikuteleza. Yaani kama mtu akanipiga tu mtano namna hii. Mguu kalia kama mara mbili hapo nikadondoka chini.
Kwenda kucheki ukuta ufa kreki na kanani kameguka pale kamfupa.
Nikaambiwa mguu umevunjika. Ndio.
Na ushukuru Mungu ni hapo, maana itakiwa utegukie huko juu au uvunjike mara mbili, hapo chini na hapa kwenye nani hii. Maana nilipokuja nimeshika kwanza hapa. Pole. Lakini patauka haraka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Usiogope. Usiogope. Lakini naona katika ulimwengu wa roho umekaa kwenye kiti. Kiti hiki kuna viti viwili. Yaani hapa naitoa taswira mbili tofauti. Ninaona kama kiti cheupe mfano wa kile pale, lakini naona kigoda kama kigoda. Kwa kuona katika nyakati mbili tofauti katika ulimwengu wa roho. Umekaa kwenye kiti cheupe ukiwa kama shuka fulani nyeupe, mithili ya mtu anayemwagiwa maji au anayefanyiwa mambo fulani tofauti. Lakini nakuona pia kwenye hichi kigoda umekaa na kaniki. Kaniki, umejifunga kaniki hapa na kaniki juu. Wewe ni mtu wa mkoa gani?
Mimi Kilimanjaro.
Ni dini gani? Dini gani?
Muislamu.
Mara mwisho kwenda kwa mganga ilikuwa lini?
Na muda sana kwa mganga. Na muda sana.
Una muda sana.
Lakini huwa naenda kwa ajili ya watoto.
Uliwahi kushughulikiwa mfumo wa kukaa kwenye kiti na kuogeshwa maji?
Miaka mingi sana.
Miaka mingi sana. Ulikaa kwenye kiti kikubwa, lakini kuna mara mwisho kwenye kiti kidogo kidogo kama kigoda.
Nafikiri kama ni kwenye kigoda hivi.
Hebu mchapie Yesu makofi. Hapa ndipo ambapo baadhi ya hatima yako na watoto wako zilienda. Unaposikia mawakala wa Lucifer ni pamoja na hao tunaowazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako iliibiwa muda mrefu. Una binti mkubwa,
Binti wakubwa watatu, lakini mmoja alishamaliza form 4 wa nne. Yaani mtoto wangu wa mwisho sasa hivi ana kama mwaka 5.
wa kiume yuko wapi?
Wote ni wa kike.
Hauna hata wa kiume mmoja. Uliwahi kubeba mimba ikatoka? Ilikuwa mtoto wa kiume.
Ndio ilishaharibika.
Yes, ilikuwa na watoto wa kiume. Mtoto wa kiume, wa kiume ndio akafuata wa kike. Pole. Na hii moja iliangukia siku ya Jumapili kama sio Jumamosi jioni ndio iliharibika ya mwisho. Uongo kweli?
Ni kweli kwa usiku.
Sio binti yako wa mwisho mtukutu kidogo. Uongo kweli?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ukimwona kwa nje kama kastaarabu hivi.
Ndio hivyo hivyo alivyo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ni vijana ambao hamjaoa, saa ingine msioe tu kwa sababu nimeona mpole mzuri, ngoja utakiona cha moto. Kuna muda mtengeneze kwanza. Mbona unaangalia na mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. So ufike hapo nyumbani mwanze kupigana. Mume wako anafanya kazi gani? Ana mwili mwili kidogo. Sio mrefu sio mfupi. Mwili mwili kidogo. Kabla yake uliwahi kuwa na mtu mwingine? Kitu funike kikombe.
Kweli waliumba Kumesimamia mpaka leo.
Ilibaki ilivyo eh?
Ilipo hivyo hivyo tu.
Mtu mmoja aseme macho ya tai. Yuko mmoja tu. Na hiyo sikujipa, nilipewa. Kila siku nasemaga hilo jambo. Akitokea mwingine ujue ametokea kwenye viuno vyangu. Nikiwa na maana nilimlea kiroho au kuzaliwa. Inasababisha niitunze neema nisiwe na tamaa, ni hiyo neema ya kuona zaidi na kung'amua. Nikileta tamaa itaondoka. Na afadhali nikwambie ukweli ukuumize upone kuliko nikumwambia kufurahisha uangamie. Mumeo alitakiwa kuwa hii nyumba hiyo imeisha, lakini pia naona sijui ni kiwanja, sijui ni shamba, liko bondeni bondeni kidogo hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni shamba ile au ni kiwanja hiki?
Kiwanja tumenunua tu.
Siko bondeni hivi.
Bondeni kidogo.
Kimeenda hivi.
Ni kweli.
Chapia Yesu makofi. Ile ardhi inahitaji neema ya kufunguliwa ili muweze kujenga na kumaliza. Mnahitaji mfanye tendo la imani la kutoa sadaka 15% ya fedha mlizonunulia na 15% ya fedha mlio kwamba saidii familia.
Mamake huwa anajua, kwa mwanangu najua hajapata. Lakini labda baadhi ya ndugu wengine ndio wanaona hivyo.
Na bahati mbaya sana watu wengi wa mikoa mbalimbali wakisikia umeoa Mchaga au kutoka sisi watu wa kaskazini, hey, hawaaminiki kabisa. Lakini nikwambie, kama kweli mwanaume umepata mwanamke wa Kichaga mfano, hata kama ni mtu wa mkoa gani au kanda kaskazini, of course sio wote, usitishwe. Umepata jembe, kaa naye vizuri.